Tuko na captain wa mashabiki, huyu ni Kizinga kutoka Young Africans kuyazungumza mengi ya michezo kubwa zaidi sasa hivi.
Naam.
Tunasema timu zimehamia visiwani Zanzibar ambapo huko kinaanza ama kinaendelea kuumana. Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi Salome?
Uko vizuri captain?
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Kibaridi baridi hali ya hewa leo, Mungu ni mwema akatuona kidogo.
Captain, Zanzibar bana, tuko da.
Ya, ni kweli Zanzibar na niko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha tunakwenda Zanzibar kwa sababu tuambie hata wale ambao walikuwa wakitegemea wakizungumza kwamba labda pengine Dar es Salaam Young Africans imekuwa ikiwasapoti labda mainfluencer kuwasafirisha, kuwahudumia, kufanya hivi, tuambie kwamba hapana, haiko hivyo. Tunapambana wenyewe kuhakikisha kwamba wale mashabiki zetu wanatusapoti, na mpaka sasa hivi tunao ambao wanaendelea kutusapoti. Kwa mfano, yupo mzee wetu mzee Musa anapatikana Pemba Michungwani Zanzibar pale, anaratibu mipango ya safari na wengine kadha wa kadha. Lakini pia vile vile tulikuwa tunakuwa tunaomba zile sapoti, umeona bana, kwa wale wadau mbalimbali. Yes, na tunasema mpaka sasa hivi kwa yule ambaye anaweza akatusapoti sisi, tunapenda ilipo Yanga na sisi tuwepo. Namna ambavyo unaweza ukatusapoti sisi ni 0656 200 983. Ina maana hii ni namba ya kapteni. WhatsApp utanipata ukitaka kutusapoti sisi popote tunakwenda kukiamsha kwa ajili ya timu yetu, na ndivyo tunavyokuwa tunakwenda hivyo, tunapata sapoti kutoka kwa wadau wetu ambao wana appreciate kile tunachokifanya.
Kizinga, mambo ameshaanza kuendelea huko visiwani Zanzibar. Watani wako tayari wamecheza michezo miwili hadi sasa. Walicheza na Mwembe Makumbi goli 1-0, wamecheza jana na Fufuni FC chuma 2-1. Hebu tuzungumzie kwanza, umewaonaje watani wako visiwani Zanzibar?
Kwanza nimecheka sana.
Hey.
Kilichonichekesha ni vitu viwili tofauti. Jambo la kwanza kumsikia mwenyekiti wa hiyo timu ya Simba akizungumza kwamba akikiri wazi kwamba timu japokuwa wameshinda wamecheza chini ya kiwango. Nikapata ukakasi na kujiuliza toka lini wao walicheza juu ya kiwango?
Toka lini?
Wao walicheza juu ya kiwango. Anasema wamecheza chini ya kiwango. Toka lini Simba alicheza juu ya kiwango? Kwa sababu ni muda mrefu Simba amekuwa akipoteza, amekuwa akicheza mpira ambao yani hauwapi furaha timu yake. Lakini kwa jana amecheza mpira mbovu kama ilivyokuwa siku zingine. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenisurprise sana ni kuona pressure aliyokuwa nayo mwalimu. Yaani mwalimu wa hiyo timu nikawa najiuliza hii pressure ambayo yuko nayo kama mtu ambaye utafikiri anacheza singeli. Huyu hajaenda kukutana na Azam bado. Ndio kwanza nakutana na Fufuni na kwa vile hujakutana na Kitambala, hujakutana na Yanga ya Pacome, hujakutana na watu hatari. Itakuwaje maisha yako mzee wangu, baba yangu? Wewe utafika kweli wewe mwezi wa tatu wewe? Au mwezi wa tatu? Au mwezi wa tatu ndio begi lako lita
Una mashaka na falsafa yake mjini.
Na mashaka naye. Kiukweli tumwambie tu kwamba akae kwa kutulia, amekuja kwenye timu kama anaonyesha pressure kwa timu kama ile. Je, atakapokutana na Yanga, atakapokutana na Azam, atakapokutana na Kitambala, Idinado itakuwaje?
Lakini Captain, si unaona aina ya kikosi ambacho anakichezesha Zanzibar ni wachezaji ambao wengine wapo kwenye majaribio, wengine ambao huwa hawapati nafasi kwa muda mrefu. Huenda kuna scout anaifanya yeye kama kocha mpya. Ulioni hilo?
Scout haifanywi kwa staili hiyo kwa sababu ile ni klabu. Lakini pengine kwa kuweka heshima ya klabu lazima uende kwenye michuano ukiwa umejidhatiti vizuri, kwa sababu kwangu mimi nikiangalia wachezaji ambao wamekosekana pale sio wachezaji ambao ni first 11 kwenye timu. Mtu pekee ambaye ni first 11 ni Shomari Kapombe na wengine ambao wako kwenye national team, lakini wale walioko national team tumwangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis Hatari kweli kweli.
Kwa Kibu Dennis. Walioko timu ya taifa.
Yes, Kibu Dennis alikuwa timu ya taifa. Wako wanajiandaa kwa ajili ya kurudi. Sio mchezaji ambaye anaanza first 11. Umeelewa? Atumwangalie Maurice Abraham. Naye pia hakuwa ni mchezaji ambaye anaanza first 11. Selemani Mwalimu sio first 11 ya timu ya Simba. Yaani ni wengi. Shomari Kapombe tu. Kimwangalia Yusuf Kagoma na wengine wengi sio wa kuanza. Kimwangalia Dese Mukwala sio mchezaji ambaye anaanza first 11. Umeelewa?
Ujio wa Pantev.
Ehe.
Kosa nafasi.
Yes, wamekosa nafasi wachezaji. Kwa wachezaji ambao wako nje sio wachezaji ambao ni first 11. Kwa kile kikosi kilichopo kule ndio full squad ambayo inakuwa inaanza first 11 ndio ipo kule. Kwa kwangu mimi wamepeleka timu kikosi kweli, Simba kweli.
Sio kweli Kizinga.
Ndio aliyefunga goli uanzi, yule aliyefunga goli la pili.
Funga goli mwenyewe alitokea benchi Nabi Kamara.
Nasema Nabi Kamara first 11 si wanaanza, lakini waliokuwa wengi mule ni first 11.
Kuna muda anaanza lakini kuna muda anatokea benchi. Awesu Ali Awesu sio first 11 kwenye kikosi. Golikipa aliyeanza hayupo kabisa, hata golikipa namba 2 au nambari 3 kwenye kikosi.
Hao wengine walikuwa wapi? Wako wapi? Kwa sababu mchezaji yeyote ambaye, mfano ukiangalia Dar es Salaam Young Africans tumepeleka furu kikosi, japo kuna wengine hawapo, lakini hata hao waliokwenda, unajua hii ni sifa. Viongozi wa Yanga, hii sifa hii. Kwa sababu nimeshangaa kumuona Pacome Zouzoua anakwenda kule, japo ni mchezaji wetu. Na hii sio sifa tu, ni heshima. Ni heshima
Michuano ya Mapinduzi.
katika kisiwa cha Zanzibar na michuano hiyo, kumpeleka Duke Abuya, kumpeleka Pacome Zouzoua Maxi, kumpeleka kiungo hatari, nani Damaro, unampeleka Damaro, kiungo ambaye ni usajili bora kuwahi kutokea, ni kiungo ambaye unaweza ukamuona amekuja kwa ajili ya kutibu maradhi sugu katika eneo la kiungo mkabaji, anakuja kufanya balaa, lakini wote hawa Yanga imewapeleka.
Pia Damaro, Maarufu Shakei,
Maarufu Shake, mama yangu Muha kutoka Kigoma, huyu Mtanzania halisi kutoka Kigoma, ndugu yangu kabisa Maarufu Shake.
ndugu yako.
Na nimepata taarifa kwamba Damaro ni Msukuma. Bana hatari.
Walisema ni Msukuma.
Ni Msukuma yeye, Maarufu Shake Kigoma, Damaro Msukuma. Kwa hiyo wamepeleka kikosi, furu kikosi, tutakwenda kushuhudia burudani. Kwa hiyo Simba sasa kama hawakupeleka furu kikosi watajua wenyewe, kwa sababu hii ni michuano. Hata ukipeleka watoto wadogo, ukifungwa umefungwa wewe. Hivi ashumu kwamba tunakutana fainali Simba na Yanga. Hivi unafikiri kwamba kwenye ile kwamba Simba amekutana na Yanga mara ngapi? Utasema amekutana amefungwa mara 6. Sisi tumekushona mara 7 ni mara 7.
Wanatosheka.
Inakuwa vile vile. Kwa hiyo ni wewe sasa kuilinda image ya klabu au kuishusha. Yes.
Kizinga, tupo huko huko Mapinduzi kuyazungumza kwa ukubwa zaidi.
Naam.
Hebu ulimuona Mohamed Bajaber wa Simba ambaye aliwapa goli dhidi ya Mwembe Makumbi. Moto wake huo unauzungumzia?
Bado kwanza ni mchezaji ambaye bado anahitaji kuendelea kupata nafasi ili ajiweke sawa. Kwa sababu ukimwangalia yule mchezaji hata nafasi aliyoitumia ya kufunga goli ni nafasi nyepesi sana. Hata ni kama nafasi aliyoitumia wakati anacheza na timu gani wale, Mbeya City nafikiri, alifunga goli kwenye mazingira akiwa hana bughudha yoyote.
Alicheza na JKT.
Achana na JKT, alifunga goli dhidi ya Mbeya City.
Alifunga na JKT lakini pia
Yes, paka walimuimba sana. Yule ni mchezaji ambaye kwanza amepata nafasi ya kufunga goli akiwa open, akiwa free. Yes, akiwa free. Na hata mechi hiyo ya juzi wakati anafunga goli moja, ni mechi ambayo ukimuona hata nafasi aliyoitumia alikuwa hayuko na mtu yeyote ambaye anaweza akampa pressure. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anaendelea kujitafuta, aendelee kuaminiwa, aendelee kupata nafasi. Ni kijana bado ambaye ana umri mdogo mdogo fulani hivi, aendelee kupambana. Nimemuona.
Nabi Kamara vipi?
Nabi kama hawa wachezaji ambao unawazungumza wewe. Yaani mimi nitajie mchezaji ambaye pengine amepata nafasi lakini sikuwahi kumuona akicheza kwenye kikosi dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya nani. Lakini huyu ambaye unamtaja amecheza mechi na Yanga, amecheza mechi na Azam, huyu achana naye. Huyu achana naye, kiwango chake ni kibovu.
Huyu ni mchezaji wa mechi ndogo.
Wa kawaida sana, sana, mchezaji wa kawaida sana. Sababu kwa nini ukuonyesha kiwango bora dhidi ya Azam? Wewe unakuwa ni mchezaji wa timu hizi za kawaida tu. Kwa nini mechi kubwa uonyeshi kiwango? Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana, sana.
Kwa namna ambavyo Young Africans imebeba booster nzima kuelekea visiwani Zanzibar, ni wazi mko serious Yanga, mnapoona kombe mbele yenu mnabadilika sana.
Sana. Sana. Na niwapongeze viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Huu ndio ukubwa wanaotakiwa kuufanya. Kwa sababu tumepewa heshima kubwa. Tumepewa heshima kubwa sana juu ya haya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa tunatakiwa twende tukawaheshimishe. Na naiona kabisa Dar es Salaam Young Africans inaenda kuchukua ubingwa wa mapinduzi. Lakini rai yangu na maombi yangu ni kwa wazee wangu walioko Pemba na Unguja kina Mzee Musa kuhakikisha sasa Azam na Simba, Azam wanafungwa.
Azam na Simba ndio rai yako hiyo.
Azam wanafungwa. Ndio rai yangu na maombi yangu, na nimezungumza na Mzee Musa, yuko tayari kufanya kazi. Azam wafungwe, na tumetumia nafasi hii kuwaomba pia Azam tuheshimiane. Azam tunawaomba
Mnamtaka Maiwe.
tuachieni mai wetu. Azam mnataka kuingilia ugomvi, mna shida gani na sisi? Azam mnataka kutuingia maungoni. Mwenezi waambie, mwambieni zaka za kazi. Jamani, tusigombane tukamgombania mtu mmoja.
Sisi pia roho inauma, tuna wivu. Tuna wivu na mtu wetu. Azam, huo utamu mnaotaka kwenda kuulamba tena, achaneni nao, sisi tunapata wivu. Tunampenda mtu wetu, tunatamani kuwa tunamfunga Simba sisi, sio watu wengine.
Nyie peke yenu.
Kwa hiyo Azam, tafadhali tuachieni mai wetu. Mkimfunga Simba tutaumia, mtatukwaza Azam, mtatukwaza.
Kwa dua yenu kwa Azam FC ni wapigwe na Simba.
Azam wafungwe, na tuko tayari, tuko tayari kuhakikisha tunaifanya kazi vilivyo kwa ushirikiano kuhakikisha Azam FC anapoteza ule mchezo. Tunatambua uwezo wa Azam. Azam akicheza na Simba hii mechi, Azam akiamua kufanya kazi yake vizuri, Simba anakufa hata goli 5. Lakini tumetumia nafasi kumuomba kwamba hii mali yetu Azam tuachie tafadhali, huyu tuna kazi naye, kwa sababu hesabu zetu msimu huu ni kufikisha mara 9 mfululizo. Mapinduzi moja na kwenye ligi 2 ukijumlisha na zile 6 unapata 9. Tafadhali Azam, chonde chonde tunakuombeni.
Huruma ndo kitu mmekosa.
Sisi huruma na hawa watu hatuna, kwa sababu tunataka kwenda kuwafundisha namna gani unatakiwa kuwekeza kwenye mpira, namna gani. Na hili nikwambie Salome, nenda kawafikishie, na hili nimelitangaza sana. Mashabiki wa Simba hawa wakina Mandala GB na wengine wakina Mzee Saruti, nendeni mkawaambie hichi ndo kipindi cha wao kupaza sauti juu ya viongozi wao wa Simba kufanya usajili uliokuwa bora, ili waje watu challenge japo kidogo wapate sare. Hichi ndo kipindi ambacho wanatakiwa wao waseme. Ni kipindi cha usajili hichi, kama kapteni wa mashabiki.
Hapo unazungumza kama kapteni wa mashabiki.
Hichi ndo kipindi wanachotakiwa kusema na viongozi wao, waboreshe timu yao. Hatutaki kuona baadaye wakipaza sauti wakimsema Mangungu, Simba imefungwa, wanamnyoshia vidole Mangungu. Hichi ndo kipindi cha kuwanyoshea vidole viongozi kwenye kipindi cha usajili. Michuano ya AFCON imemalizika, wachezaji wengi wamewaona. Scout inatakiwa kufanya kazi hapa. Nimeshapeleka taarifa kwa Kamanda Muliro. Kama usipowasema sasa hivi kipindi cha usajili viongozi wako, ukiwanyoshea vidole dirisha limefungwa, yani wewe tambua kwamba wewe unakwenda lock up.
Baada ya dirisha kufungwa, Mangungu asiguswe.
Ukimgusa Mangungu unakwenda lock up. Hichi ndio kipindi mnatakiwa kusema. Msemeni tajiri Muhindi kwamba Muhindi umekuja kwenye timu hii, pochi lako la pesa lisogeze mbele hapa, kama alivyokuwa JSM. Tajiri Mwarabu JSM, pesa yake kwa mfuko wa kanzu. Muhindi pesa yake kwa mbali huko mpaka Mwita Kanjubai mpaka hajafika hapa kama mgonjwa kashaondoka. Ndio kipindi cha kumsema hichi. Pazeni sauti juu ya ahadi, mmedanganywa kwamba mpaka sasa hivi mnatakiwa nyinyi mumpate kadi za wanachama.
Aliahidi mwenyekiti Murtaza Mangungu, kwani siku zimefika?
Yes, amesikika akizungumza kwamba ifikapo tarehe 5 Januari 25 26 atahakikisha mwanachama yoyote au shabiki yoyote anajipatia kadi yake ya wanachama.
Leo tunazungumzia ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 6, na jana wameonekana wakina Mandala pale klabuni kwao wakipanga foleni mistari takriban 4 5, wakifikiri kwamba kadi za wanachama zinatolewa pale, lakini la hasha, mwenyekiti yuko Zanzibar. Mchakato wa kupata kadi ni maandalizi. Viongozi wa Yanga waliuandaa mchakato kwa kwenda kuomba mafunzo maalumu. La Liga wanatufundisha namna ya uendeshaji wa timu, mchakato wa transformation na vitu vingine, wanaenda kufundishwa viongozi wetu. Harris amekwenda shule, Alafati amekwenda shule na viongozi wengine wengi. Mchakato wa kumpata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel haukuwa mdogo, ulizingatia uweredi na mtu mwenyewe, elimu yake, kazi yake, uchapaji kazi wake. Tunashukuru walifanikisha hilo, lakini ukiangalia Simba walitangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, si ndio? Takriban miaka 3 imepita walitangaza, mpaka leo hakuna kitu. Unafikiri kwamba kumpata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kama Ibrahim Samuel ni kama kwenda kununua energy dukani? La hasha, ni mchakato wa muda mrefu. Sasa anatakiwa aende akawaambie. Alisema na nukuu, mwanachama wa Simba na shabiki ifikapo tarehe 5 Januari 26 kila mwana Simba atakuwa tayari kujipatia kadi, zitakuwa tayari za wanachama.
Kadi zitakuwa
tayari, tena kadi za utofauti.
Tena kadi za utofauti, anakuambia iwe transformation imekamilika au haijakamilika. Sasa tunataka tuulize, je, huko mlipo Zanzibar huko kwenye Kombe la Mapinduzi kadi zinatolewa Na hapa ndo unapomuona mwenyekiti, sisi bwana tutachoka kukutetea mzee ujue.
au wamesahau?
Starboy, tutachoka kukutetea kwa sababu unaitengeneza migogoro wewe na wanachama wako. Amewaambia tarehe 5, tarehe 5 ishapita jana, mpaka sasa hivi hamna kitu. Kwa tunapata kazi kubwa kumtetea Starboy, tunapata ngungu boy. Mwenyekiti unasababisha watu wakushambulie sana. Hapa ndo anapoitengeneza migogoro mwenyewe. Hapa ndipo anapoitengeneza migogoro yeye mwenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari watu wameshaona kadi, mchakato wote hakuna. Nikwambie Salome, hapa ndipo unapokwenda kuiona Coast ni bora kuliko Simba.
Hapa ndipo unaenda kuiona Coast
ni bora kuliko Simba.
Kwa nini unasema hivyo Kizinga?
Coastal Union chini ya msemaji wao amesikika akisema mchakato wa wanachama tayari umekamilika. Wameshaanza kujipatia kadi zao za wanachama. Coastal Union tayari kadi za wanachama wanazo. Wewe unawaambia tarehe 5, alafu tarehe 5 hamna hata kadi. Sasa utaona ubora wa Coastal Union uko wapi. Coastal Union ni bora kwenye safu ya uongozi Kuliko Simba.
kuliko Simba. Ni muda sasa wa viongozi wa Simba kuja kuchukua elimu kidogo upande wenu ili mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda.
Tunawashauri sisi mpaka kufika hapa hatukuwa watu wenye jeuri na viburi. Tulifuata ushauri na miongozo mbalimbali. Ili mfanikiwe hapa lazima muhakikishe mnakwenda shule mkasome elimu ya kufanikisha hili jambo. Ndio maana unaona wapo watu wanasema Engineer Hersi aliahidi kujenga uwanja ndani ya kipindi chake, mpaka sasa hivi bado. Tunawaambia Engineer Hersi bado utawala wake unaendelea, licha ya kuwa unaendelea. Engineer Hersi katika mapambano yake amehakikisha anapata hati
ya kiwanja.
Ya kiwanja. Huwezi kujenga kiwanja au huwezi kujenga nyumba kama hujapata hati miliki. Lakini leo hii kupitia mapambano ya Hersi amefanikiwa kupata hati ya kujenga uwanja, yani umiliki tayari tumeupata. Kama tumeupata ile hati ya kujenga ya umiliki tayari, ina maana sisi 100% tutaujenga uwanja, kwa sababu tayari tumeshakuwa na ile hati miliki tunayo. Kwa hiyo hapo ruksa kuujenga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ameshafanikisha hilo, sisi tuko tayari kumuongeza tena wakati mwingine. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba ambao mmekuwa mkitumia ile klipu kusema Hersi aliahidi kujenga uwanja, tuwaambie Hersi katika mapambano ya kuuendea uwanja tayari amefanikisha kupata hati miliki, tayari tunayo. Tuwaambie tu kwamba swala la ujenzi wa uwanja uko chini yetu, punguzeni kutushauri, hatuhitaji ushauri kwenye mafanikio yetu, kwa sababu hata namna ambavyo tumekwenda kuiandaa timu yetu mpaka sasa hivi tuna alama 4, haukuwa ushauri wenu, ni kwa vikao vyetu, mapambano yetu na juhudi zetu.
Malizia chochote Kizinga ambacho sijakuuliza.
Kitu ambacho hujaniuliza nimalize kwa kusema Watanzania wote poleni sana kwa namna ambavyo tumekuwa na ushiriki bora sana kwenye michuano ya AFCON. Na thubutu kusema sisi Watanzania kwenye michuano ya AFCON tumefukuzwa.
Mmefukuzwa.
Tumefukuzwa.
Mmetimuliwa.
Sisi tumetimuliwa kwa sababu namna ambavyo tumeonyesha kiwango bora kabisa mbele ya timu bora Afrika, sababu Morocco ndo timu taifa bora kabisa katika mataifa yote Afrika. Lakini tumeonyesha kiwango bora, namna ambavyo tumekuwa na ukuta wa Yeriko, ukuta ambao uliwapa shida sana Morocco kuifungua password yetu. Ule ukuta umewafanya Morocco kuingia half time tu na kuanza kutafuta viongozi ambao wanaweza wakadiri na mwamuzi. Kwa hiyo sisi mwamuzi wa mchezo ule kutoka Mali pamoja na viongozi wa Morocco katika vikao vyao wameweza kutufukuza sisi kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hawa watu wanakuja kuwa shida, wakituondoa sisi ni udhariri na watalichukua kombe hili, sababu tulikuwa tunafuata njia za Ivory Coast. Best loser tunakwenda kwa ajili ya kufanyaje, ya kulichukua kombe. Lakini Taifa Stars tumefukuzwa. Hivi timu kama ile Salome, ukiangalia Morocco anavyoangalia kutumia nafasi kupitia kati, anakosa na kuta ukuta mkali. Akiangalia kutumia pembeni, ukuta mkali haupitiki. Kushoto kugumu, kulia kugumu, katikati ndio usiseme. Hawa watu tunafanyaje? Kipindi cha kwanza kimemalizika, Na zimeongezwa dakika 7, goli hata la dawa hakuna. Tunaingiaje? Lazima tutumie mbinu za kivita kama za Urusi. Mkamateni refa, zungumzeni naye kwa namna yoyote, yeye ndo akutuvusha sisi. Sasa refa anaamua kutumia umafia wa kutufukuza sisi kwenye michuano. Kwa hiyo Watanzania wote tumefukuzwa AFCON, tumerudi nyumbani. Tumefukuzwa sisi.
Tuambie tukutane 2027 kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
27 tukutane na tuwaombe kabisa viongozi waandaaji wa TFF. Narudia tena maombi yangu. Mmeona fitina iliyokwenda kufanyika, mmeona jinsi Taifa Stars tulivyofukuzwa. Sababu sisi hatujaondolewa, hatujafungwa, lakini fitina ndio imefanya tufukuzwe, hatutakiwi. Mmeona jinsi ambavyo Afrika na dunia kote imeona mbele ya rais wa FIFA, hatutakiwi shirikisho nani huko AFCON. Sasa mwende mkajipange kwa ajili ya kutengeneza fitina ya nje na ndani ya uwanja, kuhakikisha na sisi sasa tunakwenda kuwa kama wao. Lakini jambo la mwisho ya Arabi, dua zetu tunazielekeza kwako Mwenyezi kuhakikisha Morocco dhuluma walioifanya na wao wasifike mbali, waondolewe. Taifa la Mali, japo Diarra tunakupenda, utatusamehe, lakini aliyetuvuruga akili ni refa kutoka katika nchi yako, na sisi tunakuombeni na nyinyi muondolewe pia.
Asante Kizinga.
Asante sana, ubarikiwe sana.